Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa sana ajali hii mbaya iliyotokea asubuhi hii ya leo ambayo imehusisha gari letu la TRA ambao ni gari ambalo lilikuwa kwenye doria ya kawaida, linahusisha timu mbili ambao tunafanya kazi kwa pamoja mikoa hii miwili, kwa maana mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wetu wa Songwe. Katika gari hilo kulikuwa na mtumishi mmoja wa TRA wa mkoa wa Songwe na watumishi wanne kutoka mkoa wa Mbeya. Kawaida tunafanya kazi kama timu kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya magendo vinavyopita katika mpaka wetu huu wa Tunduma na kule Ileje. Kwa hiyo chanzo cha ajali ambayo kwa taarifa ambazo nimepewa kwamba ni mwendo kasi, na unafahamu kwamba hawa watu wa magendo wafanya biashara za magendo mara nyingi kwamba huwa wanawakimbia watu wetu ama polisi au TRA. Kwa hiyo mwendo wao unakuwa ni kubwa sana na kasi sana. Kwa hiyo na sisi vijana wetu wanalazimika kwenda na mwendo huo huo ili kwamba kuweza kuwakamata. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo nimepewa na huyu dereva wa hili lori ambalo Fuso miongoni mwa ambao liliojumuisha kwenye ajali hii, sema kwamba wakati umefika maeneo haya, lile gari yetu la doria vijana wetu walikuwa wanataka kulipita ile gari, baadaye mbele wakaona kuna gari nyingine inapita. Kwa hiyo ile gari nyingine ambayo ile ya magendo ilifanikiwa kupita, na wao walipotaka kupita wakakuta kuna gari nyingine ina ana kwa ana. Kwa hiyo wakahofia kugongana na wenzao, ikabidi ndio aingie nyuma ya gari hili Fuso, na kama tulivyoona, manake lile gari wakapita chini ya gari la Fuso na kuanza kuweza kugonga lile tairi kama hali tulivyoiona. Kwa kweli ni ajali mbaya sana, miongoni mwa ajali ambazo tumeweza kuzishuhudia. Nimepokea katika majonzi makubwa kwa sababu tumepoteza rasilimali na nguvu kubwa, nguvu kazi ya taifa letu. Kupoteza vijana watano kwa mara moja katika taasisi moja si jambo ambalo la kufurahisha, lakini hatuna cha kufanya zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu na kwenda kuwaombea marehemu wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole wafiwa wote wanafamilia waliopoteza wapendwa wao katika hali kama hii. Lakini pili niwape pole TRA kwa kupoteza watumishi wao watano kwa mara moja. Nitoe wito na nitoe angalizo, nitoe maelekezo kwa madereva wote Tanzania na hususan wanapita kwenye barabara hii, ni vizuri wakafuata taratibu zile za usalama barabarani, na hasa wapunguze huu mwendo kasi. Katika mazingira kama hii tunawapoteza watu ambao wasiokuwa na hatia kwa sababu ya mwendo kasi ambao wa madereva wetu. Kwa hiyo ni vizuri wakazingatia taratibu za usalama barabarani na wakazingatia mwendo ambao unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria.
Majira ya saa 12 kasorobo za asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, hususani mimi mwenyewe kamanda wa polisi, nilipata taarifa toka kwa usalama barabarani kuwa maeneo ya Old Voa kuna ajali mbaya imetokea na ambayo imesababisha vifo.
Gari ya magendo. Sasa ile nayo ilikuwa inaenda hivi. Sasa ile ya magendo akaona huku kuna gari nyingine inapita.
Kwa haraka sana tulifika eneo la tukio ambapo tulikuta gari la serikali la TRA STL namba 8825 aina ya Land Cruiser likiwa limeigonga Fuso namba T 568 ANE.
Fanya timing, haipite hii haraka. Yeye akapita. Sasa ile gari yetu naye akataka kupita ile kwa huyu akaona ndio maana huyu akaleta gari yake huku pembeni. Sasa ile gari yetu kupita kama ile gari ishapita naye imeisha, ikabidi sasa atoke kule aje
Hii ni Fuso iliyokuwa inatokea Tunduma. Kadhalika pia gari la TRA lilikuwa linatokea Tunduma ambalo lilikuwa katika doria za kawaida.
kuingia
Kilichotokea ni kuwa gari la TRA lilikuwa linataka ku overtake Fuso ambayo ilikuwa mbele yake. Wote waliokuwemo kwenye gari la TRA, wafanyakazi wa TRA mkoa wa Mbeya wanne na mfanyakazi wa TRA mmoja, kwa upande wa Songwe, upande wa Tunduma, wote walipoteza maisha na miili yao tumeshaipeleka kwa hifadhi pale mochari ya hospitali yetu.
Matairi yote yameng'oka. Alikuwa ametoka Yeye mmemkuta hapo hapo.
Naitwa Tito Tewenta Mwemengo, ni mkazi wa Mlowo na ni dereva. Ilikuwa kama saa 11:30 nimetoka shamba kuvuna mahindi. Ile narudi kuna gari zilikuwa mbili zilikuwa zinafukuzana. Ile Land Cruiser kulikuwa na gari nyingine nyeusi. Baada ya ile gari nyeusi kupita, Land Cruiser ndio ilikuwa inafuata nyuma.
Ile gari ilipopita mbele kukaa kumetokea gari nyingine ambayo inaenda Tunduma. Sasa baada ya ile gari kutoka kule, huyu hapa alishindwa kutanua na alikuwa spidi.
Okay.
Baadaye ndo nakuta amegonga kwa nyuma, gari kazunguka mbele. Basi nikaa nimesimama hapo, ile gari ile tena kimbia imepita.
Okay. Sawa. Na wewe kuna madhara yote ambayo umeyapata katika gari yako?
Madhara ni kama hivyo mnavyoona, gari imeharibika pale nyuma. Amenigonga, gari imeharibika pale. Na hapo ilipo kutembea haiwezi, lazima labda kupita tu.
Labda baada ya hiyo ajali kitu gani ambacho umeshuhudia?
Baada ya hiyo ajali niliposhuka chini nilikuta kuna jamaa mmoja yuko chini, yuko upande wa kulia, ametoka kwenye gari kwenda kwenye gari ya hiyo gari yao nyeupe hiyo, ndio nakuta wengine wa ndani wanne wamekufa. Ikabidi tumchukue huyo wa chini kumsogeza pembeni, na nikapiga simu polisi.
Ni kwamba baada ya kukugonga wewe wamekuja wamejigonga kwenye nini sasa mpaka gari ikapanyala?
Wamejigonga kwenye bodi nyuma, yaani wameingia kwenye bodi nyuma, nyuma ya gari kwenye bodi upande wa kulia. Alitaka kutanua, baada ya kuona kuna gari karudi, kurudi ndo kaja kaingia kwangu nyuma.
Asante sana. Shukrani sana.